Kuja na gari yake. So kuna nini? Tuko na CLAM, tuko na RIDDER. RIDDER, inakuwaje?
Aisee, poa sana.
Uko poa?
Kama kaa.
Bwana CLAM, hatimaye gari yetu tumeiona bwana.
Yeah, gari imefika kwa RIDDER.
Sasa RIDDER anafanya mapekechega, maana tunafahamu ndo mkali wa kuupgrade gari, mkali wa kupiga rangi gari, mkali wa kila kitu kwenye magari. Ukienda Diamond shapita katika mikono yake. Kwako wewe gari yako imekuja hapa, nini hasa RIDDER anakuja kufanya katika gari yako?
Anairudisha zaidi ya ilivyokuwa, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa ukitaja RIDDER umetaja nini, yani ndo king wa haya mambo. Kwa hiyo yani inarudi zaidi hata ilivyokuwa, upya kabisa. Yeah.
Tegemea inakuwa new model mpya.
Mtakuja mtaiona itakavyokuwa. Yeah.
Ungeshare na Watanzania mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi situation nzima ilivyokuwa mpaka ukapata ajali, lakini pia mara baada ya ajali kupatikana, uliconnect vipi na RIDDER?
Nilikuwa naelekea location, tumeenda location, baada ya kufika location sasa wakati tunarudi kuna bodaboda aliingia katika njia yetu, kwa hiyo harakati za kumkwepa nikajikuta na biduka, tukabiduka kama mara tatu hivi gari ikakaa sawa. Then tulitoka salama, tunachomshukuru Mungu. Kwa hiyo watu wakanieleza anayeweza kuifanya gari yako ikawa vizuri bila ya shida yoyote. Maana unaweza kupeleka watu wanaonyosha hapo wengi, unajua wanaweza kurudisha gari sawa hapo wengi. Lakini unaweza kurudisha sawa, lakini isiwe vile. Yani ikaonekana kabisa ile gari imepata ajali au likatembea unasikia gwang gwang. Yeah, kwa hiyo wakaniambia mcheki RIDDER, kwa hiyo nikamcheki, tukaileta kama unavyoona.
Nini kilifanya muamini RIDDER na si watu wengine?
Nimeona kazi alizozifanya ni, yani kuna magari ambayo unayaona unasema ili aliponi kabisa ili, alafu unakuta gari limesimama kabisa, limerudi upya kabisa. Kwa hiyo nikaona hata yangu inaweza kuwa mpya zaidi hata ya vile ilivyokuwa mwanzo. Yeah.
RIDDER, naamini kuna Watanzania sasa hivi wanakuangalia, lakini pia wameona kitu ambacho kimetokea kwa ndugu yetu, wameona gari jinsi ambavyo imeumia. Unahakikishia au wewe umejiwekea trust kuwa unaweza ukairudisha hii gari kuwa vile ambavyo ilivyokuwa mara ya kwanza au kuwa zaidi ya vile ambavyo ilikuwa mara ya kwanza kwa asilimia ngapi labda?
Hey, mi asilimia ni 100 kwa sababu kwa mimi sina hofu, kwa sababu nishazoea na hii kwangu mimi naona ni kitu kidogo sana, lakini kwa mteja au Ikram mwenyewe jinsi alivyoona alivyokuwa amepata ajali alikuwa amini kama gari inaweza ikarudi, lakini nikamuonyesha gari zilizoharibika zaidi ya hii ndio akaweza kuwa kashusha pressure. Alikuwa na pressure, amekuja na pressure, aamini kama gari inaweza ikafanyaje ikanyoka ikarudi, lakini gari hii inarudi na bila wasiwasi, na mtu huwezi kujua kama imepata ajali wala imerudiwa rangi ikitoka hapa RIDDER.
Okay. Na kwa jinsi ambavyo imeumia, labda kwa jinsi ambavyo imeweza kuharibika, inaweza kutumia muda gani kurudi kwenye ile?
Hii hapa nafikiri ndio kama wiki tatu tu, wiki mbili gari inakuwa imeisha.
Okay.
Kwa hiyo wiki mbili nitawaita tena mje muangalie jinsi mlivyoiacha na mtakavyo kuja kuikuta. Tumemaliza mwezi mkagundua kama iliwahi kupata ajali kama hii.
Okay. Waswahili wanasema kufa kufaana. Naamini CLAM ni moja ya waigizaji wakubwa sana Bongo, na tukisema wakubwa naamini hata kwenye kipato pia iko vizuri. Unaona leo amekiri kuwa yeye ni moja ya wasanii ambaye ameingiza pesa nyingi, bilioni 2 huko na ushare. Kwenye gari yake umemchaji pesa kiasi gani ili gari iweze kurudi?
Sasa hiyo inakuwa kidogo ni siri baina yangu mimi na mteja wangu. Ya, inakuwa sio labda kama ataruhusu niseme, mimi nitasema maana yuko hapa.
Ameruhusu, ameruhusu, ameruhusu.
Ruhusu mwenyewe aseme.
CLAM Maokoto ataji?
Kama atasema nisema, mimi nitasema. Ya, lakini kiofisi au kitaratibu za ofisi hauruhusiwi kutaja bei ya ambazo amelipa mteja.
Okay.
Na maybe ingekuwa simu ningesema motherboard imeharibika. Ni vifaa hivi hivi ambavyo vimebonyeka, baadhi vitarudishwa katika ubora wake ama vitabadilishwa kila kitu hapo?
Ya, kuna baadhi ya vitu ambavyo vya kubadilisha, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitengeneza vitarudi vile vile hivyo.
Okay. Umefanya kazi na watu wengi maarufu hapa Bongo, nazungumzia kuna kina Lava Lava na wasanii wengine wakina CLAM na vitu kama hivyo. Haijawahi kutokea wakakuzungusha labda kwenye malipo na nini?
Hapana. Hapana.
Okay. Okay.
Sawa, kwako CLAM, imefika kwa RIDDER. Amesema mwanzoni ulikuwa na wasiwasi. Sasa hivi wasiwasi umepungua kwa asilimia ngapi kwenye gari yako hii?
Yani mimi tangu nilipoonyeshwa kazi ambazo alizifanya ambazo zile, yani kuna gari unaziona kabisa unasema hii haitoboi, lakini unakuta gari imesimama kabisa. Tangu pale nikaanza kupunguza hofu. Kwa jinsi gari ambavyo ilivyo, kwa mtu yoyote lazima awe na wasiwasi kiukweli. Kwa sababu yani
Dai vile gari yako kwa tayari.
si siku chache, si siku nyingi, kutokana na yeye ndo anayejua ukubwa wa kazi, wiki mbili au tatu Kwa ni ina depend na yeye mwenyewe sasa changamoto gani anazipitia, kwa sababu sio rahisi unajua kutengeneza hivyo. Kuna vifaa kuhitaji, vingine vya kuagiza nini nini hivyo mpaka iweze kukamilika. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu, yeye ndo anayejua zaidi. Yeah, yeye ndo doctor. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza yeye. Akisema wiki 2, 3, mwezi, mwaka, yeye.
Sawa. Sawa swali.
Sawa, neno lolote kwa Watanzania ambao labda wanatamani kuja kufanya kazi na wewe, wanakupataje?
Nafikiri baadhi ya watu wengi au Watanzania wengi wanafahamu kazi zangu na wanaona jinsi, maana mara nyingi huwa nawekaga before na after, na kama nyie leo mmefika hapa mmeiona hii gari ni before, kwa hiyo after yenu mtakuja kuiona itakuwa iko katika muonekano gani. Kwa hiyo mwenyewe utapata jibu hapo bwana, nipeleke gari kwa RIDDER au nisipeleke? Yeah.
Sasa nataka nifahamu pia wewe ni shabiki wa CLAM?
Yeah, mimi shabiki yake.
Okay. So kwa maana kama ni shabiki pia kuna asilimia za bei zitakuwa zimepungua kimtindo hivi.
Yeah, sasa hiyo ni siri yetu baina yangu mimi na shabiki na mteja wangu. Yeah, kama kuna namna yote ambayo tunaweza tukani, ila ili mradi tu kazi ifanyike, vitu viende vizuri.
Sawa. CLAM, cha mwisho neno moja kwa mashabiki zako ambao maybe nao wanapitia changamoto kama hivi za magari, wana wasiwasi pia na RIDDER kwa sababu hawajawahi kufanya naye kazi, maybe wanamsikia. Una lolote la kuambia mashabiki zako endapo watakuwa na changamoto za magari?
Mimi nipende tu kuwakaribisha, nisimame kama barozi. Nipende kuwakaribisha kwa sababu yani ni mwana ambaye yupo cool, yani kwanza ni yani anateka, analibeba tatizo lako kama lake, unajua yani anabeba tatizo lako kama lake na yuko na uharaka, wepesi. Mwenyewe anaambiwa, anakuambia wiki 3 2 kwa jinsi gari lilivyoharibika na huo muda anaotaja ni muda mchache sana. Yani angeweza kusema hata miezi 2 3, lakini kwa huo muda aliotaja ni muda mchache sana. Kwa hiyo kuna uaminifu, yani niwakaribishe. Yeah.
Sawa. Cha mwisho cha kuambia wapenzi wako, maana tumemaliza best friend, maybe wanajua tu upo kambini.
Yeah, baada ya best friend, baada ya Big Boss best friend tunakuja na Snake Boy. Kwa hiyo niko kambini sasa hivi mkoani, tunatengeneza Snake Boy then tunairusha kwa hewa. Soon wataiona.
Wapi waambie labda muda gani wasubiri ili watu waanze kuliandaa, waanze kujichanga changa kama ni jerojero hapa, bando likamilike. Maana alhamdulillah production imenyoka, hata ukiweka ile low quality ya YouTube ngoma inaonekana HD.
Nadhani kesho naweza kuachia episode 1. Kesho naachia. Yeah.
Baba ukambini uko hapo unaachia ngoma nyingine huko.
Naachia huko huko, hatupoi, tunaachia.
Sasa basi tunakushukuru sana CLAM.
Bless.
Basi maybe tumuoneshe hapo CLAM akikagua gari yako kidogo watu waone jinsi ambavyo.
Pale hizo point point kama tuna
Yeah.
RIDDER itarudi kweli, RIDDER. RIDDER anatuambia inarudi, mimi namwambia hii hairudi. Kwa hiyo sisi tunabishana lakini tutakuja kuona after. RIDDER anaambia vitu kidogo. Guys, unaweza ona nanili namna ambavyo mtu ametaka kuchomoka huko.
au mic, mpe mic kabisa.
Unaweza kushika zote tajiri. Sisi tushazoea sisi wenzako.
Kwani siweze? Okay, nadhani unaweza kuona namna ambavyo ilivyo hapa site Mila hamna kabisa kioo huku kimevunjika vunjika, juu huku kumepinda kabisa. Unaona mkonga wa gari wenyewe umepinda, lakini RIDDER anatuhakikishia na kutuambia kwamba inarudi sawa. So nadhani tuendelee kuangalia na tumehakikishiwa ushindi, hivyo basi inarudi sawa. Da, huku nyuma tungeona, tunaweza kuja nyuma huku sawa. Nyuma kama unavyoona huku bota bota hivi, kioo cha nyuma chote hamna, bampa hili limeshamaliza mwendo. Bampa limeshamaliza mwendo. Unaweza kuona kule ubazi ambao nilikaa mimi dereva, nadhani hata mlango huu, mlango umeshamaliza mwendo, na hivi ndivyo namna ambavyo ilivyokuwa. Yani imeisha in short, imemaliza mwendo, lakini tumehakikishiwa ushindi na baada ya muda mchache tu. Uzuri wa RIDDER ni kwamba ni mtu ambaye yuko chapu na yuko serious na kazi. Yani ndani ya muda mchache tu utashangaa gari inatoka tena hapa ikiwa iko salama kabisa. RIDDER Kitonga, bei sio ndefu wala nini, usiogope. Karibu kwa RIDDER, mambo yanyooke. Yeah. Ni unyama tajiri, unataka kumalizia?
Naona fresh ama tuna huku nyuma si hali huko.
Huko tumenanili, tumeua sana.
Wameizunguka wenyewe.
Sawa sawa.
Ajali ilikuwa kubwa sana hii. Ajali ilikuwa kubwa sana hii.
Ajali ilikuwa kubwa sana, nusu kufa.
Yeah.
Nimepona.
Watanzania walivyokuwa wanatoa zile pole, ulikuwa unajisikiaje sasa?
Wakati wanasema pole, niliamini nina watu kwa sababu kuna baadhi ya mastaa kubwa alafu wakani DM wana nanili pole pole, unajua yani watu wengi mastaa kila aina wakawa wanaizungumzia, media zote ziliposti habari. Kiukweli kwangu nikaona kweli natazamwa na watu wananiwekea umakini, kwa sababu sijaona chombo cha habari ambacho hakikuposti, kila chombo kiliposti kiukweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa tegemea ndani ya hizi wiki tatu ngapi tutakuwa tushaipata pia.
Tumeshahakikisha ushindi ndani ya wiki 3. Tuna nanili, kwa hiyo hesabia siku tu hapa tunakuja kumaliza.
Tutakuja kuiona hii sema kabisa.
Tutakuja kuiona, lazima tuwakaribisha, na mimi pia nitaposti katika ukurasa wangu, watu watajionea zaidi na zaidi na maajabu ya RIDDER. Kwa hiyo niwakaribishe waje hapa, unapata bei haitishi, kwa hiyo wasiogope, waje wafanye makubaliano na waweze kutengenezewa kwenye ubora. Maana shida sio kutengenezewa, watu wanaotengeneza ni wengi, ila kutengenezewa kwenye ubora basi fika kwa RIDDER.
Kweli kweli. Unafua bei.
Unafua bei, yani umefika mnaongea mnanili vizuri kabisa.
Lakini pia spidi zipunguzwe pia kwenye kuendesha. Bei spidi.
Ya spidi zinapunguzwa pia katika kuendesha.
Sasa tunashukuru sana kwa time yako.
Bless sana kaka.
Okay, poa poa.